Kwa hivyo kwa kifupi, tulihuzunika sana kama familia kwa hali hii ambayo ilitupata kwa ghafla na kwa mshangao. Baada ya kujaribu kumsaidia, baada ya siku hizo, siku ya tano akatuacha. Kwa hivyo sisi tunalosema ni kwamba Mungu alitupatia baba yetu na Mungu amechukua. Kwa hivyo sisi tunalosema tu ni jina lake lipewe sifa, maana kazi yake haina makosa. Basi tunapoendelea kukaa hapa tukae na amani, kwa sababu mzee alikuwa mtu wa amani, mcheshi na mtu wa kupenda kila mtu. Kama mnavyoona, watu wa kila tabaka wamekuwa hapa, watu wa dini, wanasiasa, watoto kwa watu wakubwa, kila mtu analia na kuhuzunika kwa ajili ya hali hii. Mzee alikuwa anahudumia kila mtu, si wa kanisa letu tu peke yake, si wa dini ya Kikristo peke yake, mtu wa kila aina. Kwa hivyo tuwe pole sote na Mungu akaweze kutubariki.
Shukrani sana mpenzi mtazamaji, na huyo ni kijana wake, ni kama ulivyomsikia akisema kwamba mzee atakumbukwa kwa mambo mengi mazuri ambayo alikuwa akiyafanya, hususan yeye kama rais wa makanisa haya ya Methodist katika ukanda wa Pwani.